Ila kuingia de hajafika Indianapolis. Hiyo ni sababu ya kutegeana na sifa. Unajua wanawake pale wengi wa North Carolina, sorry, wa Indianapolis de wana sifa zile zaidi kwamba wende utaweza, wende utachukua.
Yeah.
Sasa mazingira kama hayo yanafirisha sana vijana wengi sana wanatoka ma state kwenda Indiana hivi kama tutaenda kuweza. Na tuongeze na Lee Point Kentucky. Lee Point ya Kentucky nayo kama DE. Twende Lee Point tutapata wademu. Ya nini na nini.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.
Ya mabibi na mabwana, nafikiri hapa ni Sun TV na ni host wako mpendwa hapa Gabon Freeman Rasta Black American aka Mr. Bwana Kenya Akili Baba Sister. Ya leo hapa nipo North Carolina na Sun TV imekuja kumtembelea kijana fulani hapa Mnyamwezi fulani Bwana DEGEA, nafikiri ni maarufu sana kuanzia hapa kwetu Marekani mpaka huko Nyarugusu Camp. Ni mtu maarufu sana na tumekuja kumtembelea hapa kutoka kule Indianapolis mpaka hapa North Carolina. Ni masaa 9.
Ya 10 tujumlishe 10 unasimama nje.
Ya masaa 10, yani masaa 10. Ya hata hapa tumekuja hapa kumuhoji, kuna maswali mawili ambayo tunataka tumuulizie tu basi. Unaona? Ya vipi bro?
Poa.
Mzima?
Nashukuru Mungu.
Ya okay. Ya nafikiri wewe ni mwenyeji wa Indianapolis.
Of course nimeishi mwaka mmoja pale Indianapolis.
Ya na hapa huko North Carolina sasa hivi.
Ya ndio nyumbani hapa.
Ya hivi ni kwa sababu gani vijana wanaotoka state wakifika pale Indianapolis wao wanakimbilia sana kufika pale Deni? Inakuwa ni kwa sababu gani?
Oh, mimi niseme kwamba vijana wengi ni wapokeaga kweli, wanatoka mastage kuja nyumbani, alafu asubuhi wanaamka tuingie de. Bila kuingia de hajafika Indianapolis. Hiyo ni sababu ya kutegeana na sifa. Unajua wanawake pale wengi wa North Carolina, sorry, wa Indianapolis de wana sifa zile zaidi kwamba wende utaweza, wende utachukua, lakini ukimsogelea sana huyo msichana ni mtu simple, alafu anajiheshimu, anajistiri. Maana mimi niwasogelea, hata mimi nilitokaga na hiyo hali kama hiyo, lakini jaribu kuwasogelea hivi nikawakuta hapo serious na maisha. Sasa naweza nikashauriia vijana wengi hapa interstate Marekani kwamba wakifika Indiana wasiwe na sababu nyingi sana za kufika Deni. Fika Deni kama kuna ndugu yako fresh, na kama kuna ndugu yako wewe baki sehemu yako. Ukisema tu kwamba uende Deni ukutane na wanawake pale, wanawake wanajiheshimu, sema tu sifa ya Deni imeenda kama Deni, wabembe wengi mara ku wanazimana na nini uchumvi nini, wanawake pale ukienda unapiga mazingira kama haya, lakini ukimsogelea kijana na nini msichana kama huyo anajistiri, ni mwanamke wa kuolewa. Mfano wasichana wanaovuma Deni kama Bade saliolewa, Mwaju saliolewa naye, waliolewa tena, waliolewa kwa mazingira yanayoruhusiana kuolewa hapa Marekani.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Lakini kuna bakia wengine kama Viki Maua wako pale wanaofahamika, yani Barecho.
Yeah.
Sasa mimi sio tu kama niweze nikatoka hapa niende Deni kwa maana Recho yuko pale, Maua yuko pale, Viki yuko pale, nitaenda tu kwa maana ya niende tu, sio. Wala wanajiheshimu, wanajistiri na wana ma boyfriend zao. Ya na tuheshimu sana vijana hapa. Mwanamke akikwambia tu kwamba niko na boyfriend, na hiyo kata tamaa mzee baba.
Heshimu sana kauli yake.
Heshimu kauli ya mtu anayekuambia niko na boyfriend. Sio tu kwamba analazimisha. Hivi mimi begea mimi nikisikia uko na boyfriend unageuka dada. Sio kulazimisha. Mapenzi ya sasa hivi hayana ule ulazimiko sana eti kwamba oh. Kwa ndio hivyo kakaangu. Labda nimekosea sana kuongea sana ila sorry.
Ah, na umeongea vizuri. Yaani tuseme wana vijana wengi ambao wanatoka state kwenda pale Indianapolis, pale Deni, yani mara nyingi wao wanaenda kupata wanawake tu basi.
Yeah. Wanawake tu basi, hakuna hata ndugu yake, utakuta ndugu yake anaishi Est kule. Kule nilikuwa naishi mimi.
Yeah.
Yeah, akila atalazimisha ndugu yake tufikifike dee. Ndugu yake kime sababu ni nini? Tusimame dee. Akisimama labda anakuja apigwe nyamosi kama wewe hapo mwanangu.
Yeah.
Si unajua
Swaga, swaga.
wanawake wanapenda sana muonekano. Muonekano tu. Ule muonekano, wanapenda sana muonekano wa mtu kuliko utu wa mtu.
Yeah.
Yaani yeye akiona tu muonekano wako hapo hivyo anakupenda.
Ndio.
Hajui kama ni muonekano, lakini ukinisogelea mimi ni mbaya sana.
Ya, ukiangalia mimi kama DEGEA, si unaona mpiga hii.
Yeah.
Tuko maeneo ya msibani tunakuja kuzika. Bro, kuna demu atatokea kunipenda kwa muonekano wangu. Ajui kama mimi naishije.
Ndio.
Lakini atataka mimi anipende.
Yeah.
Sasa mazingira kama hayo yanafirisha sana vijana wengi sana wanatoka ma state kwenda Indiana hivi kama tunaenda kuweza. Na tuongeze na Lee Point Kentucky. Lee Point ya Kentucky nayo kama DE. Twende Lee Point tutapata wademu. Ya, nini na nini. Lakini imagine Lee Point ada alikuwepo. Ada alikuwepo.
Ada ndio ipi hiyo?
Ada from watoto wadogo.
Oh, kwa hiyo ndo mwanamke maarufu sana pale
Ya, alikuwa maarufu, alikuwa piece nzuri sana. Kakake ya nani Asani Fashionable.
na
Yeah, wale wa familia wa kina baba ile.
okay.
Yule dada alikuwa mzuri, hapo watu wengi walichukulia easy sana kumwingililia, lakini imagine alikuwa anapiga nyekundu, watu jua si wanaume ukipiga nyekundu tu kama niambia nende kesho, kumbe ni nyekundu.
Yeah.
Bro. Yeah, lakini alikuja kwa mali pale na akaenda. Kwa bro.
Ndio.
Twende from watoto wadogo Aline kutoka Arizona kaja kuishi Kentucky. Lee Point hivi hapo ndani. Wani master ameolewa sasa hivi, ameolewa.
Na yeye ameolewa.
Pale pale kunaishi master. Kwa hiyo ukienda kichwa kichwa Lee Point utaumbuka.
Ndio.
Sio kwamba kwa maana mimi nimetoka state, DEGEA ametoka North Carolina kwenda Kentucky. Alafu nipende Lee Point.
Yeah.
Penda kama unapendeka pale Lee Point. Na unaenda hapo unaenda kupendwa. Sio naenda kwa maana mimi nitafika, mimi ndo DEGEA nimevuma, alafu naenda kupendwa pale, hamna. Sio hivyo.
Ndio.
Tuheshimu sana wanawake wa mastate wanaovuma hivyo kama mazingira kama haya yani.
Yeah.
Yeah, ndio hivyo bro.
Na hivi ni sababu gani ya wanawake wanapenda sana kuolewa? Unakuta mwanamke bado yuko under age, yuko na 17, yuko na 15, waga wanapenda kuolewa kwa sababu gani?
Oh, swali nzuri sana kwangu. Alafu nimetamani sana kuniuliza swali kama hili.
Yeah.
Yeah, swali imenifurahisha sana mzee, hata kwa mcheo.
Yeah.
Unajua wanawake wengi sana hapa Marekani, niseme kwamba wana nia ya kuolewa. Wana nia ya kuolewa, ili zingatia. Wana nia ya kuolewa lakini hawapendi wa bwana zao.
Hawazingatii ndoa ya
Ya hawazingatii ndoa. Ah, siashe kawekewa wedding. Na mimi anajiangalia hivi. Mimi nani? Acha na mimi niwekewe nini?
kweli.
Anawekewa wedding. Ya, kama yani wanawake wengi wana nia zile za kuolewa lakini hawapendi bwana zao. Imagine bro, unakuta mwanamke anaolewa 20K lakini utakuta anapiga miezi 8, miezi 9 ampost hata bwana yake. Hata bwana yake pia ampost.
Yeah.
Ni vile tu aliolewa kwa mazingira fulani, aliolewa, hata mimi niolewe. Yeah. Na unatokea imradi iwe na mimi nionekane nimewekea wedding isombe, na kila wapendi.
Yaani ameolewa ili mradi. Yeah.
Na imagine sana wanawake wengi, bro, nisikufiche kama una demu hapo. Kwa 100% weka 70 kwa demu wako anakucheat Marekani ya.
Ndio. Yeah.
Isitoshe ukiwa unatongoza demu tu kwamba yupo state hapo yupo state. Kila demu anakuwa na mwanaume state. Hiyo ni lazima. Hata kwa kwenye mahusiano naye, lakini kwenye haja atakuwa naye.
Ndio.
Akijisikia haja anamtafuta. Wewe upo mbali bro.
Yeah.
Alafu akimaliza haja anakuambia nimekumisi sana baby. Na mimi nimekumisi pia. Alafu mnakuwa romantic.
Yeah.
Unajiuliza kwa nini nipo romantic na huyu mtu?
Mtu ameshamaliza haja zake.
Ashamaliza haja zake.
Yeah.
Kila demu kwenye state hapa anatongoza tofauti na state yake. Huyo mwanamke ana mwanaume state yake bro. For real nakwambia kwa Mungu.
Ndio.
Hiyo ni kweli bro. Kwa hiyo ndio hivyo. Wanawake wana nia za kuolewa kila wapendi wa bwana zao.
Kwa unawapa ushauri gani wanawake wanaokusikiliza sasa hivi hapa kupitia Sun TV?
Yeah, Sun TV ni shauri wanawake wa Marekani sasa hivi.
Yeah.
Tujistiri cha kwanza. Tujisikie sisi ni wanawake. Oh sorry. Mimi sio mwanamke bro. Wajisikie wao ni wanawake.
Yeah.
Unaona? Wakitembea kuna kauli moja, kuna bibi yangu, kuna wengine akamfahamu na hisi ndio wafahamu. Alikuwa anashika toa.
Yeah.
Machana la akili.
Yeah.
Wewe ni bibi yangu, nyuma ya bibi yangu, yani ni mtu wa nyuma ya bibi yangu, yani kwa kama ya.
Yeah.
Wewe alikuwa anajitapa yeye machana la akili,
Ala akili, yeah.
kwa hiyo kuwa na akili ya natongoza na DEGEA, mnaficha gani na DEGEA?
Ni akili.
Ah, DEGEA ni ya kuchezea naye, tucheze tu mchezo. Tunacheza.
Ndio.
Unaona? DEGEA ni DEGEA kanyoa. Wewe ndio kuweka mwanaume wako kwenye mstari. Mwanaume wako mweke kwenye mstari.
Ndio.
Ya, tuoane. Na kupenda na kupenda kweli. Sio tu kwamba unasikia ni Kongo Queen ametambulisha mwanaume kwao. Na mimi hiyo wiki nitatambulisha.
Na mimi nataka.
Kongo Queen ametambulisha ana malengo.
Yeah.
Sasa wewe kwa mwenzako ametambulisha, alafu wewe uchukue na mimi nitambulishe. Bro, hiyo ipendeze man. Unatambulisha nakula kuku. Wanaume wengi wanakula kuku hapa.
Yeah.
Wakina Farao jina nani? Waisha kula kama tatu hivi.
Wewe ushakula ngapi wewe?
Mimi sijakula mwanangu, nasindikizana tu.
Unashindikizana tu. Kwa hiyo unakula.
Yeah. Yeah, niseme tunakula sisi wanaume maana nilishawahi kushuhudia.
Yeah.
G99 Le Farao from watoto wadogo, le president. From watoto wadogo. Tunaenda kula kuku mwanangu sehemu ile sitaki nitakubisha state.
Eh.
State kila demu nitamtaja.
Ndio. Demu gani? Tuambie majina huyo demu tunataka kujua.
Kwa demu anaitwa Zawadi, ila state yake mwanangu mimi sitakwambia.
Kwa hiyo zaidi mwenyewe anatusikiliza hapa hivi.
Yaani hapa hivi anatusikiliza vizuri sana bro. Tunaenda kula kuku.
Ashapana kuku.
Kuku mzima.
Fuck.
Le from watoto wadogo le president anapiga suti moja matata masisa dolari hivi. Tunafika pale mheshimiwa tu bro. Tukakula kuku tukarudi. Mkwe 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 mkwe. Baada ya mkwe block.
Dog.
Kaa hivyo. Na nasikia siku hizi anakula zaidi ya na zaidi ya anakula kula ndio hali yake anakula.
Na zaidi. Kwa hiyo yeah.
Sasa
Hivi huyo Farao ni si rafiki yako?
rafiki yangu wa damu, alafu mimi namtaja hapo ni rafiki yangu wa damu bro.
Yeah, okay.
Alafu ila sasa hivi bro yupo serious kwenye mahusiano yake.
Hivi yeah.
Ya anaoa.
Hivi unaweza ukampatia ushauri gani huyo rafiki yako?
Ah, mimi siwezi nikampa ushauri maana alikuwa anatongozwa.
Au
Ya, yani wanawake ndio walikuwa wanamtongoza.
walikuwa wanamtongoza?
Sasa ile namna, si unajua sisi wanaume sisi wanaume bro, hatutakagi ile mambo ya kukataa.
Yeah. Yeah.
Tunapenda. Si mwanamke anakuja tunapenda.
Yeah.
Sasa wengi wanamtongozaga ni Farao.
Wengi sana.
Sijui kama hizo ndevu zenu style kama hizo sielewi. Wengi wanamtongozaga sana. Sasa hao wote tuliokula kuku ni wanawake waliomtongoza yeye, kumbembeleza yeye, kumkatia ticket bro.
Ndio. Yeah.
Yaani wewe mwenye tulikula kuku alikatia ticket watu hawa.
Watatu.
Imagine state tofauti tofauti.
Okay.
Nipo
Hivi tuseme kwa mfano ukimsikia ile Farao amekufa leo unaweza kujua sababu inaweza kuwa ni nini?
bado wamuue.
Labda muoe. Na ndo sababu nyingi ya vijana ambao mnakuwa sana hapa Marekani.
Yeah, ipo fresh.
Hiyo ni mojawapo.
Ah, vijana wengi wanakufa kulingana na hali.
Ali?
Mimi niseme hali bro.
Ah, okay.
Ya unaona kuta kijana una sana sana, yani ndio point.
Yeah.
Unashinda kutongoza, unashinda kutongoza Marekani, unatongoza Afrika.
Afrika, yeah.
Alafu baada ya miezi mitatu, baby nimekumisi, nataka nikuone. Eh, baby naoga. Baby acha nione ni unavyooga, weka video call. Video call hii. Baada ya video call unakuwa kiburi.
Yeah.
Unakuwa kiburi, unakuwa na mwili wake.
Yeah.
Unarekodi yani. Dema anakupigia simu unaanza kumsusa, kumsusa, kumsusa. Au mjui lazima utakufa.
Yeah.
Ajali po, mbona mimi sijafa na ajali?
Ndio.
Kwa nini? Bora aha, ni ile mazingira, ni hali ya mtu unavyojiweka.
Hivi yeah. Yeah.
Najiwekaje mimi DEGEA? Najiweka hivi kwenye maisha yangu.
Kwa hivyo unavyoona hiyo hali ya rafiki yako huyo ule Farao hali yake unaona ni nzuri ama fresh?
The Farao G99 from watoto wadogo. Bro, me hakuna kijana mzuri kama wewe me.
Wanajiweka vizuri.
Sema tu wana.
Wamejiweka vizuri.
Yeah, of course.
Na hiyo kula makuku za watu iko vizuri?
Sema anakula, ndio maana nimekwambia amekula.
Yeah.
Sio kupenda yake yeye kukula.
Ndio.
Usumbufu wa wanawake kwake.
Oh, kwani wanawake wanasumbua sana?
Bro, mimi sitakudanganya bro.
Yeah.
Nikitembea na Farao mimi sipendagi. Mimi sipendagi. Hata nikitamani demu sitakagi kwenda. Unajua hata nikitembea na wewe. Bro, mimi ni mtu mwenye nitongozaga sana, sitakudanganya.
Yeah. Ndio.
Nina experience sana kutongoza demu.
Ya, lakini nikitembea na wewe bro, najua huyu hapa ananipiga chini nyota yake, ananipiga juu nyota yake iko vizuri, au amewaka au afanyeje. Kwa hiyo hata mimi nikipanda demu nakaa kwa kimya.
Ndio.
Sasa Farao bro, tukiwa tukienda naye sehemu lazima yeye, nikupe mfano Gate, so unajua Gate Kentucky
Yeah.
ni point.
Yeah, liko. Yeah.
Ah, ule aliwahi kunitongoza ile Farao. Serious.
Demu gani huyo?
Igete yule aliyefanya, kuna ka video kaka alifanya sijui hivi.
Oh, Igete. Oh, yeah, Igete. Ni Farao alimtongoza.
Wow. Aliwahi kunitongoza ile Farao yule demu.
Kwa hiyo demu ndo alimtongoza ile Farao.
Of course.
Igete from Lee Point.
Igete. Yeah, from Lee Point. Aliwahi kunitongoza Farao yule demu.
Ah, okay. Ndio.
Kuzimikia ajabu, alafu Farao anamwambia mimi ni mtoto mdogo, alafu mimi nataka niteze mazingira.
Yeah.
Nipate mtu wa kuishi naye, sio tu kama tuuteze.
Yeah.
Hivyo hivyo ukinichezea fresh demu, alafu wewe utakosa kula kuku mwanangu. Tanzania kama vunja vunja mifupa ngani.
Yeah, lazima mle vijana. Sio kazi zenu. Yeah, lazima mle kuku na lazima mpe sana vijana. Ama ipoje?
Yeah, of course bro. Yeah, of course ndio hiyo.
Yeah, okay poa. Nafikiri hapa kwenye Sun TV tulikuwa na jamaa fulani hapa DEGEA, nafikiri ni maarufu sana kwa hapa kwetu Marekani na hata huko kwa kambini ni maarufu sana, na hii hapa ni Sun TV.
Ya mpira.
Endeleeni kufuatilia radio yetu hapa Sun TV, nafikiri nafanya vizuri sana. Na nilikuwa na swali moja ya mwisho ya kutaka kumuuliza huyu jamaa kuhusiana na uchezaji wake wa mpira, sijui kama anaendelea hapa, maana ni mchezaji ambaye aliwahi kucheza sana na Kibu Dennis na ni jamaa maarufu sana kwetu Afrika, ni mchezaji maarufu sana pale kwetu Ubaya Ubwela Simba.
Yeah, oh, from Simba man.
Ya, ni mchezaji mzuri sana kwa pale Simba.
Ah.
Kwa na ni golikipa wake aliwahi kumdakia na aliwahi kucheza timu moja. Kwa unatuambiaje kuhusiana na maendeleo yako ya mpira sasa hivi?
Ah, kuhusiana na mpira mwanangu.
Yeah.
Ya mpira tulicheza kweli.
Ndio.
Ya, na Mungu alitupa nafasi ya kucheza na kufahamika.
Yeah.
Tulifahamika hivyo yani, tulifahamika. Ya, lakini hapa Marekani ya sioni sababu za kucheza mpira hapa Marekani maana hazina faida.
Hazina faida?
Ya, tunacheza babondo.
Yeah.
Kuna mechi bakonda bashakonda.
Yeah.
Ama kuna mechi tunaenda kucheza Yoa.
Yeah.
Tunacheza tunarudia, lakini jumia mimi saka mbili faida ilikuwa hivi.
Faida ni ya kwako. Yeah.
Kwanza cha kwanza tulikuwa maskini.
Ndio.
Tunategemea tunywe chai inayotuma Gabo.
Yuko Marekani.
DEGEA ya yupo Marekani. DEGEA ukienda kuzoezi leo bimilo hiyo. Lazima niende kuzoezi.
Yeah.
Lazima nijiumize bro. Nikitoka hapa naenda kunywa maziwa, mara ndio maisha hapa. Sasa hapa Marekani maziwa nayaacha ndani.
Yeah.
Chai nikitaka mimi. Unaona? Ndio hivyo, lakini siwezi nikakata tamaa au kuwakatisha wengine tamaa kuhusiana na mpira. Chezeni baada ya kama mko miaka kidogo kidogo cheza utapata nafasi utatoboa.
Kwa yaani mpira uko ndoto yako hapa.
Mpira ulikuwa ndoto yangu hata bro, watu wengi kama ndoto zao zilikuwepo zingevunjika kuja Marekani. Na mimi hivi kwamba ikitokea fursa ya wanakuja kutafuta wachezaji hapa Marekani, mimi nikisikia wanipe wiki 3 niko kwenye mazoezi nitaingia kwenye form.
Yeah. Ndio.
Yaani vile tu sijataka, lakini vijana ule ule mpira ukoje tu kama ni kipaji, mpira upo mwilini. Niongezea hapo bro, Pamba alikuwa mtu mwenye apige hata zoezi mechi nyingi sana, tena mechi kubwa alikuwa apigi zoezi, utakuta busy na nini mifugo yake, anaenda kubeba mifugo kwenye pori hivyo, anashinda huko anarudi, lakini ukiweka kwenye mechi ni ule ule. Kwa hiyo mpira uko kwenye mwili. Kwa hata mimi nikakaa miezi ngapi, nikirudi uwanjani nichukue ile pumzi tu, vijana ule ule bro. Sema siwezi nikavuma sana Marekani ni nyingi, pale kwenye inajulikana ndio hapa yani.
Yeah, hivi unajisikiaje Kibu Dennis yuko kimataifa na wewe bado uko pale pale tu ujulikana wakati uko Marekani? Ukisema wao zinaendelea sana. Ni kwa sababu gani?
Oh, Kibu Dennis kwanza, niseme kwanza ile ilitokeaga ni bahati.
Yeah. Ndio.
Alafu kama ni bahati, unajua kila bahati Mungu ndiye anapanga. Ya na Young Boys yote na sisi tulikaa chini tukamwombea kwa maana alitoa haya. Young Boys ni wachezaji wazuri sana.
Yeah.
Na ndio timu kubwa sana kambini, sema haichukuaji kombe.
Ndio, ndio.
Ya, lakini ndio timu kubwa kwanza kutoa wachezaji nje.
Ndio.
Kwa hiyo tulijivunia hilo. Yaani alitoa haya, Mungu aliona Mnateseka sana na mnaanguka, lakini hata niwapatie bahati kama hii ya katoa wachezaji wetu akaenda huko. Yaani hilo ndio niseme kwamba tunamshukuru na sioni kajisikia vibaya kusema kitu, maana labda ingetokeaga kwangu tu, hatungekujaga Marekani, ingetokeaga hata kwangu, kwa mwingine angeendaga kama yeye, maana njia tulikuwa tushaijua ya kutoboa na kufika pale, kwani njia hapo ni uwezo wako pale mbele, hivyo yani.
Ndio. Ya, okay, nafikiri hapa ni Sun TV na tulikuwa tunapiga story hapa na Degea Power, jamaa maarufu sana hapa na behind camera tuko na Blaza Soju.
Ndio. Ya Sogido
Ya, Blaza Soju, Sogildo kutoka hapa North Carolina.
hiyo.
Ya. Kama huja subscribe channel yetu, naomba usubscribe, like and comment. Shabani Osée Ngena pale YouTube, tuko na TikTok, tuko na Instagram, ni na majina ni haya wenyewe tu hivyo. Kwa hiyo asante sana kwa muda wako bro. Nafikiri tutaendelea sana.
Appreciate bro.
Yeah, okay. Hivi ni ushauri gani ambao unaweza kupatia wana wa Sun TV?
Yeah, asante hivi kwanza nimependa sana maana mjitahidi.
Ndio.
Muona watu wale watu angalau sifa yao ilikuwa huko, sio hapa.
Yeah.
Najua mimi hata nikipost hiyo interview kwa upande wangu atakosa hata nusu ya nusu K.
Ndio. Yeah.
Yeah, of course. Yeah, kwa hiyo mjitahidi na Mungu awabariki.
Amina.
Na usikate tamaa, usikie uoga kwa mtu.
Ndio.
Yeah, huyu ni fulani hata anaogopa. Nini hamna.
Yeah.
Na kingine jitahidi sana kuuliza uharaka zaidi.
Fanyeje?
Uzidi ujitahidi kuuliza kwa uharaka zaidi.
Ah, kuuliza kwa haraka.
Yeah, unajua unachukua muda mwingi sana.
Yeah, okay. Ah, okay, poa, haina shida bro. Yeah, thank you. Tukutane next week.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.